Hii ni Salamba TV na mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Niko na Yusufu Katalambula. Katalambula, uhali gani?
Nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Njema kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, hayawi hayawi sasa amekuwa dabi tumeishuhudia.
Yeah. Yes.
Lakini kwanza matokeo ambayo tumeyapata kuyashuhudia kwenye dabi, tuseme tuliyatarajia, tuliyategemea ama namna gani, vipi?
Kila mtu alikuwa na mawazo na mtazamo wake, lakini tukiangalia kiujumla mawazo ya wengi, nadhani matokeo yamekuja tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Ila kwa upande wangu mimi matokeo ambayo yamekuja hayakunishangaza kwa sababu yes, nilitarajia hiki ambacho kinatokea kimetokea.
Kabisa. Ndio.
Ingawaje kwa wakati huu tunasubiri tuone kile ambacho alikizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa maana Wallace Karia. Alisema kwamba mwamuzi yoyote kama atafanya makosa katika huu mchezo watachunguza hayo makosa, akiona kuna yamefanyika kwa maksudi, basi watamfungulia kesi ya jinai na anaweza kwenda jela, na FIFA wameruhusu kwenye hili. Kwa hiyo nasubiri nione, je, kuna hiyo mistake yoyote ambayo imetokea inaweza kumfanya Mwinchui na jopo lake kina Mkono waingie ndani ama vipi. Lakini kuhusu dabi imemalizika, namshukuru Mungu imemalizika salama na watu wamesafiri, wamerudi Dar es Salaam kujiandaa na michezo ambayo inafuata.
Okay, kwa hivyo ambavyo unasubiri unavyosubiri kuona kwamba waamuzi wanaenda jela, wewe kama mtu wa mpira bwana, ni jambo ambalo liko sawa?
Yes. Yep. Ni jambo ambalo naweza nikasema lipo sawa, lakini pia naweza nikasema kwamba halipo sawa, kwa sababu ujue jambo lolote ambalo linatokea, hasa makosa ya waamuzi, linachukuliwa kwa tafsiri tofauti. Kuna mnufaika na mwathirika. Mnufaika yeye anaona kawaida, ila mwathirika ndo anajua changamoto na shida ambayo anapitia. Sisi hapa waandishi wa habari, wachambuzi na kadhalika, sisi tupo katikati. Lolote ambalo linatokea ni sawa tu. Kama kweli amekosea, inahitaji kupata hiyo adhabu, apate. Kama makosa ya kibinadamu na kadhalika, basi adhabu hiyo atakiwa kupata, basi asipate, kwetu kawaida. Lakini ukiwafuata mashabiki labda wa Simba ambao wanaamini kwamba walionewa kwa namna moja au nyingine, wao moja kwa moja watakwambia tu apate hiyo hukumu. Lakini ukija kwa upande wa pili Young Africans, pengine labda kama anaona hakuna changamoto yoyote, basi wao majibu yao wataona kwamba hakuna shida yoyote na soka liendelee. Kwa hiyo kila mtu ana upokeo wake tofauti kulingana na yeye yupo upande gani, mnufaika, mwathirika au kati kwa kati.
Sawa sawa. Sasa tukiwa tunatazama hapo hapo kwa marefa, kabla tujaja kumwangalia mwalimu ambaye amekalia kutikavu, Pedro Gonçalves.
Yes. Yeah.
Kwanza kwa wale ambao wanatazama hivi sasa, tutumie maoni. Tutumie maoni, uliza maswali, tunayajibu hapa hapa live.
Yes, yep.
Maoni toa, maswali uliza. Mimi Diego Mashuhuri na Yusufu Katalambula, watu wa mpira, mijitu ya mpira.
Yep. Yes, yes.
Tunakupatia majibu hapa hapa live na tunasoma maoni yako hapa hapa live.
Yep.
Sasa kabla tujaenda kwa makocha wote wawili, Pedro na Steve Barker,
Yes. Yep.
hapo kwa waamuzi hatujaona hilo jambo duniani kote. Kwa nini Tanzania iwe sample space? Kwa nini Tanzania ndo iwe kama mfano? Kwa sababu sawa, inawezekana FIFA wanaruhusu hilo, si ndio?
Yes.
Lakini tumeshuhudia wapi?
Kumbukumbu zangu zinanikumbusha msimu wa mwaka 2000, 2001, nchini China. Lilitokea jambo kama hilo, ingawaje lilikuwa ni tofauti.
China hamna mpira bwana Katalambula.
Ndo watu walienda jela.
China hamna mpira bwana Katalambula, vipi?
Kama Marekani, unajua Marekani wanasema si hatuchezi football, sisi tunacheza soka.
Soka ni tofauti tu ya kuita, kwa sababu football ni ule mchezo wanaokimbizana, mpira wameushika, afu soka ndo ile wanaocheza Kina Messi huku, kina Suarez, Heung-min Son,
Yeah. Yes. Yeah. Yaani Wamarekani wanapendaga tu ule upekee yani.
upekee. Ni kama ilivyo Bongo, soka letu kivyetu vyetu.
Soka letu kivyetu vyetu.
Soka letu kivyetu vyetu, mashabiki wetu kivyetu vyetu, waamuzi wetu kivyetu vyetu.
Yes. Kivyetu vyetu.
Sasa sisi tunacheza kabumbu.
Kabumbu. Si nacheza kabumbu.
Kwa kuna wanaocheza football, kuna wanaocheza soka.
Kuna wanaocheza football. Yes, alafu kuna wanaocheza kabumbu.
Kwa sisi kwenye football na soka hatupo.
Yes, sisi tupo kwenye kabumbu. Soka letu kivyetu vyetu.
Kwa kina Chama, Pacome ili kabumbu hili.
Kabumbu.
Lakini kabumbu hilo ndio tunacheza na kina Ahali au pale inakutana kabumbu na football.
Hata wakina Ahali yao bado sio football. Kuna namna nao tutawatengenezea. Ila sisi kabumbu.
Tuseme wanacheza mpira wa Afrika.
Mpira wa Afrika.
Alafu kuna mpira wetu sisi ambao ndo kabumbu.
Kabumbu. Kuna kabumbu alafu kuna mpira wa Afrika, alafu ndo tunakuja huko soka na football na kuendelea.
Tamaduni nyingi, pira la Afrika tamaduni nyingi.
Vitu kibao. Ndio maana ukipitia mkataba wa Hakim Ziyech pale Wydad, kuna maeneo ukasema timu ikienda mimi sichezi. Hakuja Tanzania, hakuenda Kongo. Masuala ya tradition haya.
Na timu inaheshimu, yani timu inafuata mchezaji anachotaka.
Nafuata kile ambacho mchezaji anakitaka.
Sasa hapo mchezaji ni mkubwa kuliko timu. Ndo tafsiri yake.
Inaweza ikawa hivyo, lakini labda wao wanakuambia tunaheshimu mkataba.
Sasa mkataba si umewekwa na mchezaji? Yaani sio timu imeweka mkataba, mkataba umewekwa na mchezaji kwenda kwa timu.
Na mchezaji, yes.
Kwa sababu ukiangalia Wydad wao ndo wamemuhitaji zaidi Ziyech kuliko Ziyech alivyohitaji Wydad.
Kuwataka wao. Yeah.
Ziyech kabla pale alikuwa Galatasaray, eh?
Yes, alikuwa Galatasaray. Alitoka Chelsea akaenda Galatasaray, lakini kwa vyanzo vyangu vya ndani ambavyo nimevifuatilia kwa muda ambao yupo pale Hakim Ziyech, naweza nikasema Ziyech ni mkubwa kuliko timu kwa sababu umeona kile ambacho amekifanya Cristiano Ronaldo na ligi ya Roshin kwa maana Saudi Arabia pamoja na klabu ya Al Nassr. Kwa asilimia kadhaa pia Ziyech amekileta pale Wydad. Kuna vitu vikubwa sana vimeongezeka. Mapato ya mauzo ya jezi yameongezeka, lakini ile famous frame kwa maana ile timu kupata ukubwa fulani pia umeongezeka. Amerudi kwa sababu Wydad walidrop. Ilifika wakati kina FUR Rabat na FAR Rabat walikuja juu over Wydad baada ya yeye kushindwa kushiriki Champions League na kadhalika. Lakini kuja kwa Hakim Ziyech imewarudisha wao kwenye ubora wao, lakini pia imewafanya pia hata gate collection pia imeongezeka kwa sababu kuna wakati wachezaji kama waligoma hivi kuangalia mechi zao, lakini full house zimerudi na kadhalika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekiongeza, ndio maana hata mkataba wake mwenyewe aliweka hivyo vitu.
Okay. Sawa, sasa twende sasa kwa mpira wetu kabumbu, au sio?
Ndio.
Tuseme kwamba marefa wetu hawa,
Yes.
tunamzungumzia Mwinchui.
Mwinchui.
Mwinchui inabidi anastahili lawama kwa upande wako kwa kile ambacho kimejiri.
Mwinchui astahili lawama. Kosa lilofanyika si lake. Ila kuna blazameni mkono. Hawa sasa ndio kidogo inabidi
Inabidi sasa jela inawahusu.
hawa jela kama uwezekano upo.
Kwa hiyo Mwinchui kaikwepa jela.
Inahusu. Mwinchui kaikwepa jela kwa maana ana kitu cha kujitetea. Sio kwamba kama kwenye ile cabinet ya kuhojiwa kwamba endi ataenda, lakini jela ataikwepa kwa sababu ana kitu cha kujitetea.
Kwa hiyo Mwinchui kwenye mashtaka anaweza akawepo, lakini ile jela kufungwa ile
Akawepo, yes. Haila hayupo, utetezi anao.
utetezi anao, na mashahidi itabidi apate mashahidi kutoka uraiani ambao tumeshuhudia game si ndio?
Utetezi anao. Ndio, yes.
Tuseme bwana alikuwa hajageuka, hajaliona tukio.
Hajaliona tukio, alafu maamuzi hayo yeye kwake ni 20%. Ujue offside 20% ndo zinakuwa za mwamuzi wa kati, lakini 80% zinakuwa za management. Ndio maana mwamuzi anaoweza kubadilishwa na linesman. Yaani mfano anaweza akaona goli lile, kabla hajaamua lazima aangalie linesman wake wanasemaje. Akisema sio goli haeki. Goli anapeleka. Yaani haiwezi kutokea kwamba inafungwa goli offside afu mwamba anywe kibendera afu umkatae akwambie offside. Huwezi kumpinga. Kwa hiyo kwake anaweza kusema mimi asilimia zangu zilikuwa 20 tu.
20%.
Lakini mwenye asilimia 80 kaniambia niweke offside, mimi nitafanya nini? Naeka. Wakirudi katika kanuni na sheria, kweli inaonekana hana sheria, kwa hiyo anakwepa jela.
Tuseme waamuzi walipata maelekezo. Watakuwa walifuata maelekezo ya timu gani? Kama tukisema walifuata maelekezo.
Sitaki kuingia kwenye huo mtego.
Mtego uko wapi hapo? Wewe mchambuzi bwana. Watu wanatazama hivi sasa.
Mimi mchambuzi ndio, lakini siwezi nikasema kwamba alifuata maelekezo ya Yanga au ya Simba kwa sababu sitakuwa na ushahidi wa hilo.
Basi tuseme watu wote wawili.
Mapenzi.
Mapenzi. Sawa sawa. Sasa twende kwa makocha timu zote mbili.
Yes.
Steve Barker, tuseme Yanga alikuwa chini ya kiwango au aliingia na game plan sahihi?
Nadhani ni sifu mbinu za Steve Barker. Ameweza kutumia mashimo ama mapengo ambayo alikuwa anaonyeshwa na Young Africans hasa kimbinu, lakini pia ile tunasema kwamba winning mentality na desire ya wao Simba kuweza kuonyesha utofauti wa mechi zimepita na zilizopo hivi sasa. Wamepita makocha kadhaa Simba ambao walishindwa kuonyesha utofauti wa mechi ya dabi, lakini kwa Steven Barker amekuja, imekuwa dabi yake ya kwanza, si tu dabi ya kwanza, lakini pia ni kocha ambaye ameingia kati. Mbali tu na kuingia kati, amekuwa na timu mpya ambayo hajaenda nao pre-season kucheza dhidi ya Young Africans na kudominate vile, anastahili pongezi kubwa sana kwa sababu Steve Barker anakuja Simba baada ya kuondoka kwa Dimitar Pantev, lakini pia ameenda Simba, alikuwa na kikosi cha kwanza ambacho amecheza nao takriban mechi tatu kama sio nne au mbili kabisa. Baada ya hapo anaenda kwenye dirisha dogo, analetewa kundi la wachezaji wengine ambao hawa wachezaji ambao wameletewa kwa asilimia 80 wameingia. Kwa maana tukianza kwa golini, Kasali ameingia mpya. Ukimwacha Kapombe, ukija kwenye hawa watatu ambao wamebaki, kwa maana 4, 5 na namba 2, wapi ameingia Ismail Tule pamoja na Rushine Rock na Nickson Kibabage, hawa ni wapya. Ukija kwenye eneo la kiungo ambaye alikuwa anacheza Yusuf Kagoma, Lassane Maodo Kante, lakini anakutana na Kante ambaye amekutwa na adhabu. Kwa hiyo yeye anamuingiza Ino Loemba ambaye pia ni mpya. Tukija kwenye eneo la ushambuliaji huko sasa ndo wapya kabisa, kwa sababu unamgusa Clatous Chota Chama ameingia mpya, Libasse Gueye ameingia mpya, Anicet Oura ameingia mpya. Kwenye eneo la namba 9, Jonathan Sowah ndo ambaye alikuwa anatumika, lakini na yeye kutokana na changamoto ambazo anazipitia kaingia Suleiman Mwalimu, ili ni chaguo namba 2 ambaye mpya, kama sio chaguo namba 3 wakati yupo Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye amepewa timu mpya kwenda kucheza na dhidi ya Young Africans, bingwa mtetezi, timu ambayo imekaa kwa muda mrefu, alafu anatengeneza chemistry ya haraka na kwenda kufanya mchezo kwa vile. Alistahili sifa na pongezi kubwa sana kwake Steven Barker kwa kile ambacho alikionyesha kwenye ule mchezo.
Yes, kwa kile ambacho kimeonyeshwa kwenye mchezo husika, kocha Steve Barker anastahili pongezi.
Yeah.
Hatuwezi kusema kwamba Yanga wenyewe ndo walikuwa chini ya kiwango. Sawa, pongezi, lakini hata makocha wengine nao walikujaga na mbinu sahihi, lakini kwa kuwa Yanga walikuwa kwenye kiwango bora, basi matokeo yalikuwa tofauti.
Ndio.
Hatuwezi kusema hilo kwamba pia Yanga uchovu wao kucheza chini ya kiwango pengine ulisababisha hilo.
Udhaifu wa mpinzani unategemea na yule ambaye unacheza naye, kwa sababu tukisema uchovu, labda Simba ndio ingebidi awe mchovu, kwa sababu Young Africans alicheza Dar es Salaam akasafiri kwenda Zanzibar. Simba tukumbuke alikuwa Dodoma, katoka Dodoma kaja Dar, katoka Dar kasafiri kaenda Zanzibar. Kwa uchovu hapo tunategemea kwamba Simba ndo atakuwa mchovu. Lakini pia wakati huo pia Young Africans ndo alikuwa mwenyeji, kwa maana kuna kundi la watu ambao waliwahi kusafiri kwenda kule. Kwa kama uchovu tungetegemea kuona Simba.
Wakati mwingine unacheza vibaya kulingana na opponent ambaye unacheza naye, nini ambacho anakifanya kiasi cha kwamba unaonekana kuwa mbaya. Mifano haya ipo hata huko barani Ulaya. Umemwona Bayern Munich alicheza pale, hakufungwa hata mchezo mmoja, akaenda kukutana na Arsenal katika michuano ya UEFA Champions League. Lakini Bayern ule alionekana ni timu ambayo ya kawaida baada ya kufungwa chuma 3-1 na Arsenal. Arsenal ambayo ilikuwa inamkosa Bukayo Saka, ilikuwa inamkosa Kai Havertz, Gabriel Jesus, walikuwa wanawakosa wote. Walikuwa wanacheza kina Noni Madueke, lakini ndio hao ambao walipata ushindi dhidi ya Bayern Munich ambao walikuwa wanaonekana bora. Lakini baada ya hapo Bayern akarudi kwenye ubora wake, akawa anawafunga tu watu. Kwa hiyo hata kwa Young Africans unaweza ukasema kwamba walikuwa wachovu na nini, lakini kwangu mimi naamini mbinu za Steven Barker ndo zimefanya Young Africans wawe vile. Ukitaka kuamini hilo, leo hii walete Young Africans wacheze labda na Azam Singida, unaweza kuona akawa bora. Kwa hiyo wakati mwingine timu inakuwa dhaifu kulingana na opponent ambaye unacheza naye. Angalia viwango vya baadhi ya wachezaji katika ule mchezo. Shomari Kapombe, angalia jinsi ambavyo alicheza ule mchezo.